Karibu tena katika somo la leo. Leo tunaenda kujifunza vitu ambavyo ni vya muhimu sana wewe kama kijana lazima usifahamu kuelekea safari ya maono yako. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukianza, lazima uwe self starter. Sisi vijana wengi tuna ndoto kubwa, lakini kuianzisha safari huwa tunashindwa. Kuwa na ndoto kubwa na kushindwa kuianzisha safari, maana yake ndoto yako na maono yako itabaki kuwa tu ni ndoto. Stop dreaming. Maana yake ni nini? Lazima uianze safari wewe mwenyewe. Uanze hata kama ni hatua ndogo ndogo, lazima uianze safari wewe mwenyewe. Una ndoto kubwa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima ujiposition kwenye biashara unayotaka kuwa. Hiki ni kitu cha msingi sana. Usipofanya hivyo, maana yake utakuja ushangae umri unaenda mpaka inafika miaka 50 hujafanya kitu chochote. Utabaki tu kwenye kuota, nilikuwa na mpango huu, nilikuwa na mpango wa kufanya kile, lakini hukuweza kabisa kufanya wala kutimiza kwa sababu hukuwa self starter. Kwenye safari ya maisha iko hivi, hakuna mtu yeyote anayekuja kwenye maisha yako kukwambia anza safari. Ni wewe mwenyewe lazima uanze safari, kwa sababu unaona unakokwenda. Marafiki zako hawajui unakokwenda, wala ndugu zako wala wazazi wako hawajui unakokwenda. Kwa lazima wewe mwenyewe uianze safari taratibu. Iko hivi, hakuna mtu ambaye anakuzunguka hata siku moja atakuletea njia au formula ya kuianza safari yako, kwa sababu hajui unakoenda, hata mwisho wako haelewi unakoishia. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Ustop dream, ustop kuota ndoto, lazima uanze kuifanyia kazi, hata kama ni kwa hatua ndogo ndogo, anza kuifanyia kazi. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kitu cha pili ambacho nitakiwa kuwa nacho, usiogope watu watasemaje. Safari unapoianza kuna kelele nyingi njiani utazisikia. Marafiki wanaokuzunguka wengine hawataamini uwezo wako, lakini wewe unayejua safari lazima ujiandae kisaikolojia. Utasemwa lakini utang'ang'ana. Kwa kusemwa kupo, lakini kitu cha msingi ni kuing'ang'ania ndoto yako, kuishikilia, na jinsi wanavyokusema yale maneno yakupe nguvu kushikilia zaidi na kusonga mbele zaidi. Hiki ni kitu cha msingi sana. Research zimefanyika kwamba vijana wengi kwenye umri wa ujana wanaogopa kuanzisha mambo kwa sababu ya kuogopa watu watasemaje. Lakini wanashangaa wanapokuja kufikisha umri wa miaka 50 hadi 60 ndipo wanagundua kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anafuatilia maisha yao. Hiki ni kitu cha msingi sana. Lazima uianze safari bila kuogopa watu wanaokuzunguka. Lakini kitu cha tatu, consistent and focus. Lazima uwe ni mtu ambaye ni wa focus na consistency. Iko hivi, safari unapoianza ina miiba, inachosha. Kuna wakati utajihisi kuishiwa nguvu. Hicho kitu kipo kwenye safari. Kuna wakati utajihisi kuumwa, hicho kitu kipo kwenye safari. Kisikutoe kwenye mfumo. Kocha kufanya lazima uwe consistency. Hata kama ukianguka, amka tena, nyanyuka tena, kuendea maono yako. Safari ni ngumu, lakini anza kupanda nayo taratibu. Na hiki ni kitu ambacho ni cha msingi, kwamba unapoianzisha safari kwa hatua ndogo ndogo, inakuwa rahisi, unaanza kupunguza mwendo kuliko kusubiria kuianza safari ukiwa na miaka 40, miaka 50, utakuwa umechelewa sana. Ni kitu cha msingi sana. Consistency and focus. Unatamani kuwekeza hata kama ukiwa na mtaji mdogo, anza kuwekeza. Usisubirie ukiwa na mtaji mkubwa. Hata hivyo, kwenye elimu ya fedha watu tunasema hivi, ukisubiria kuwa na mtaji mkubwa ndipo uanze kuwekeza, pesa zitakushinda kuzicontrol. Kwa sababu lazima principle iko hivi, lazima uanze na kitu kidogo ndipo uende kitu kikubwa zaidi. Maana yake ni nini? Hii inakupa uzoefu. Unapoanza na kidogo inakupa uzoefu mwingine wa kuanza kucontrol kitu kikubwa zaidi. Hayo ndio mafanikio halisi. Kitu kingine, stop complaining. Acha kulalamika. Kuna watu ambao wana mtazamo wa kulalamika kila wakati, wanalalamika. Unalalamikia serikali, pengine ajira haitoi. Stop complaining. Complaining inafunga ubongo wako kutokuziona fursa, haitengenezi fursa nyingine. Kwa lazima uache kulalamika, ache kulalamikia ndugu, ache kulalamikia watu wote wanaokuzunguka. Asingekuwa fulani nisingekuwa hivi. Ache kitu kama hicho. Stop complaining. Ubongo wako Ukistop complain, kulalamika, maana yake unaanza kufungua fursa nyingi na kuanza kuziona. Hiki ni kitu cha msingi sana, na tamani uyafanyie kazi haya mambo. Goodbye. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe na comment na kushare. Mungu akubariki.